Mheshimiwa Waziri Mkuu, dini zote kuanzia Taurati, Zaburi, Taurati, Injili na Kurani na hata zilizokuwa na wafuasi wengi za Buddhism na Hinduism zinakataza kabisa kitu unyanyasaji. Unyanyasaji. Na vile vile zinahubiri amani na watu kuwa kitu kimoja. Na Watanzania tunajulikana kwa utamaduni wetu wa kupendana na kutokufanyiana mabaya. Na linapotokea jambo la dharura likatolewa taarifa katika vyombo vya habari, bunge hili limeshuhudia mara mbili kuweza kutoa tamko au kupinga taarifa ambazo zinaharibia nchi yetu jina lake, likiwemo la mapanki kule Mwanza na la juzi juzi la kusema kwamba rais wa China alipofanya ziara ndege yake iliondoka na pembe za ndovu, likakanishwa only second or third day katika bunge hili. Lakini ndugu zetu ambao wako jela kwa tuhuma na kesi yao inaendelea, taarifa zao zimetoka katika vyombo vya habari si mara moja wala mara mbili, kutokana na unyanyasaji wanaofanyiwa. Na unyanyasaji huo unapelekea watu kutokuwa na imani na vyombo vya sheria na vya dola vinavyofanya kazi katika magereza hayo, na hata kunyimwa matibabu ambayo ni haki yao ya msingi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama wewe ndiyo mtendaji mkuu wa serikali, mbali ya kulitolea tamko suala hili, huoni kwamba sasa kuna haja ili serikali ijikoshe kuunda tume ya bunge itakayokuwa na wabunge wa pande zote mbili za muungano, vyama vyote vya siasa, ikiwashirikisha maaskofu mmoja wa Zanzibar, mmoja wa bara na mashehe wawili, ili kwenda kufanya uchunguzi kwa kipindi kifupi hichi na serikali kutoa tamko ili serikali yetu ijikoshe. Iwapo kama ni kweli waliofanya vitendo hivyo sio kwa amri ya serikali, wachukuliwe hatua kwa mujibu wa serikali, na kama hakujafanyika kitu, serikali iweze kutoa tamko. Waziri Mkuu Mheshimiwa, unatuambia nini kuhusu hili?
Nani hao walioko magerezani na wakafanyiwe uchunguzi?
Ni mashehe ambao wanahusishwa na kesi ya kigaidi, mashehe wa Uamsho ambao wamedai kwenye vyombo vya habari na magazeti tunayo kwamba wanafanyiwa vitendo ambavyo mie siwezi kuvitamka ndani ya bunge hili kwa sababu si vizuri hata kuvitamka mara kwa mara. Ni mambo ambayo yana heshima zake na taadhima. Kama mnataka ushahidi huo, hayo magazeti yapo, yachukuliwe, yafanyiwe uchunguzi ili serikali yetu isiwe inapakwa matope, na kama ni kweli wanaohusika waweze kuchukuliwa sheria ili jambo hili likome na waendeshewe mashtaka yao kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri na sheria ya nchi, ili wasidhalilishwe kwa sababu wana haki zao za msingi na haki zao za kibinadamu katika mahabusu hiyo. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, ni bahati mbaya tu kwamba swali haliko wazi sana ili tuweze kujua hasa kinachotafutwa ni nini. Ningeshukuru sana kama ningejua mashehe hawa nani, wanatuhumiwa ama kwa makosa yapi, na pengine kwa sasa wako katika hatua ya upelelezi, wameshafikishwa mahakamani, ili niweze kuwa na uhakika kwamba kinachotafutwa hapa ni katika steji gani ya mchakato kwa ajili ya swala hilo ambalo linawakabili. Lakini niungame tu kwamba bahati mbaya, kwa sababu mambo yenyewe maswali ya papo kwa papo yanakuja hapo hapo, lakini na hakika ningekuwa nimepata maelezo kutoka kwa rafiki yangu Sanya mapema, niweza kulifanyia kazi vizuri tu kwa nia njema, ili tuweze kuona hili jambo likoje. Lakini naweza kumwahidi ndugu Sanya, yeye ameshauri tuunde timu ndogo, wabunge wawemo, ili kuweza kulichunguza hilo jambo. Sina tatizo na hilo, kwa sababu nchi hii tunaheshimu sana uhuru, haki za binadamu na mambo yote ya msingi. Lakini ningefurahi sana kama pengine angenipa muda kwanza na mimi nilifanyie kazi Baadaye nije nitoe taarifa hapa kwa Mheshimiwa Spika nilichokiona na utaratibu ambao anapendekeza tuone unaweza kufanywa namna gani. Nadhani itakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu itakuwa imenisaidia na mimi kupata picha ya jambo lenyewe lilivyo.
Kwa hiyo tunategemea utapata taarifa nyingine. Naomba Mheshimiwa Sanya tukoje tupate taarifa nyingine tofauti.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimefarijika sana na namna ulivyojibu, na kutokana na uwezo wako na nafasi yako, na hakika utafanya kama matamshi yako yalivyotoka katika bunge hili. Ila nakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili suala liko katika wizara husika ambayo unaielewa, ilifanyie kazi haraka, isipokuwa kati ya hao watuhumiwa wengine ni wagonjwa, hali zao si nzuri na si za kuridhisha. Hata kwenye mahakama ya Kisutu hawawezi kwenda, wako Segerea wanasota. Ichukuliwe hatua ya haraka kupelekwa katika hospitali kufanyiwa uchunguzi na kupata matibabu, ili waridhike na wao waone kwamba ni sehemu ya jamii kabla ya hukumu yao, kwani wana haki zote za msingi za kuangaliwa kama raia wengine. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ndio maana nimesema Mheshimiwa Spika kwamba nadhani kinachohitajika ni kupata undani wa jambo lenyewe, sababu watuhumiwa hata wale wanaokuwa rumande kama wana dalili zozote za maradhi wanahudumiwa. Nadhani si mara moja tumeona wako Muhimbili pale tumewapeleka kwa ajili ya matibabu. Endapo huduma katika vituo vyao vya afya katika magereza pengine haviwezi kukidhi tatizo la mgonjwa. Ndio maana nadhani katika jambo hili kwa uzito wake, nafikiri njia rahisi ni hiyo tu. Bahati nzuri watu wa mambo ya ndani wananisikia, toka hapa tutawapa maagizo specific ili tuweze kupata hadithi yote vizuri na tuweze sasa baadaye ama kulitolea tamko hapa bungeni kauli ya serikali, lakini lijulikane hasa ni kitu gani kinachozungumzwa.